Mo Radio 88.2 FM, and of course we are in charge of energy, vibes, and entertainment. And here we serve them na ile energy deadly kabisa. Of course, Mid Morning Express is in the building in the fourth and final hour of the show. And in the building, hang out with me, Wachira Ndisho.
And it's your boy CJ.
And of course, papa mjengoni nimewambia niko na mgeni.
Yeah.
Anaweza jitambulisha aseme yeye ni nani?
Tumjue ni nani?
Mimi naitwa Muhsin Abumiang.
Muhsin Aubameyang.
Yes.
Muhsin Aubameyang amesema natumanga ujumbe pale Facebook,
Aha.
Yeah.
lakini leo lazima ufike.
Nifike. Yes.
Karibu sana ndani ya Mo Radio, karibu ndani ya Mid Morning Express.
Asante.
Muhsin ndio mtuambie, what do you love most about Mid Morning Express by the way?
Yeah.
Actually, what I like about it ni the entertainment. Kando na hiyo pia kuna kujifunza.
Unajifunza.
Yeah.
Ha.
Na umelearn nini tangu anze kusikiza Mid Morning by the way?
Nimelearn kutostick kwa mtu. Nilikuwa nina Diani nikaona hilo bango na nika take that opportunity nikaweza kupiga picha na nika tag Mo Radio Kenya. So ndo nilipata kupewa mwaliko kuja kuchukua t-shirt na pia to have a chat with some of my favorite presenters.
Oh, umeona presenter yupi na yupi?
Nimemwona Wachira, nikamwona DJ C
Mhm.
Bawaziri.
Mhm.
Mawaziri.
Yes.
Yeah, nikamwona na DJ Gascon.
Gascon.
Mhm.
Yeah, pia na nimefurahi sana kukutana na Wachira.
Aha.
Yeah. Leo sitalala.
Nini?
How was your reception coming here to Mo Radio?
It was so nice. From askari kule mpaka ndani, it was so nice.
Umeenjoy?
Yeah, nimeenjoy, yani nimepewa sijui nitaitaje ukaribisho. Yani nimekaribishwa vizuri, yani nimekaribishwa kama mwenyeji.
Au sio?
Yeah.
Kubwa tena sana.
Na hapa ndio.
Yeah.
Right.
Tunasema ungeambiaje the Mo Radio family, wale watu wote wanasikizanga chini ya maji?
Yeah.
Ehe.
Ungewaambiaje? Watu wenye hawapigangi simu, hawatumangi message, hawaandikangi Facebook, ungewaambiaje Muhsin?
Mimi kitu ningewaambia ni watoke chini ya maji. Vitu kama hivi huwezi jua. Maybe hapo ndo kuweza kuwa na opportunity fulani. So wewe ukiwa chini ya maji wasikiza tu kama utoki, then unaweza pitwa na mengi.